Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba njia 5 za kupanua ufahamu wako katika kutengeneza pesa nyingi hapa duniani. Pesa ni ufahamu, uelewa na maamuzi na nguvu ya fikra zako kwenye kutafuta pesa. Watu wengi hapa duniani wanahisi kwamba pesa ni mchakato wa kuingia moja kwa moja kazini au kwenye shughuli au kwenye huduma na kuanza kufanya kazi. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba utajiri namba moja upo kwanza ndani ya akili yako. Ufahamu wako juu ya pesa, maamuzi yako juu ya pesa na ndoto zako juu ya uhitaji wa pesa kwenye maisha yako ndio tiketi itakufanya upate pesa. Ukiwa ni mtu ambaye kwamba umeshatengeneza ile scarcity mindset kwamba mimi siwezi nikafanikiwa, utaanza kuogopa kutafuta pesa na utakuwa unaogopa kitu chochote na utaweza kushiriki kwenye kutafuta pesa wala kujituma. Ndio maana nataka nikwambie kwamba leo anza kutengeneza fikra za utajiri, anza kutengeneza fikra za ushindi, anza kutengeneza fikra za kuwa na pesa nyingi, kuwa bilionea, kufanya mambo makubwa na kuacha historia hapa duniani. Watu walioacha historia, waliofanya mambo makubwa ambao mpaka sasa hivi ni matajiri wakubwa hapa duniani, na wao wameanza kama wewe. Muda mwingine walikuwa na negative mindset, lakini wakaja wakajua kwamba hivi nikibaki na haya mawazo hasi yatanifikisha wapi, yatanifanyia nini, yatanipa matokeo gani hapa duniani. Ndio maana nataka nikwambie kwamba anza mara moja kupanua ufahamu wako juu ya pesa. Anza kutafuta kuielewa pesa. Anza kutafuta kusoma mzunguko au tunasema cash flow quadrant, flow nzima ya pesa inaingiaje, inatokaje, matumizi yake yake vipi, ni thibiti vipi ili isije ikatoka na kunikimbia hapa duniani. Kumbuka, pesa usipokuwa mwangalifu, pesa usipokuwa na nidhamu ya pesa, pesa ukiendesha kwa kiburi, majivuno, sifa na ukaidi, pesa itakukimbia, iwakimbie wale watu ambao ni wanyenyekevu na wako tayari kuitunza na kuithamini pesa. Sasa leo nataka nikupe njia 5 za kupanua ufahamu wako juu ya pesa ili uanze leo leo kutengeneza pesa nyingi hadi uanze kushangaa hivi ni nini hichi kinaendelea kwenye maisha yangu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri ni kusoma sana kadiri uwezavyo juu ya pesa ni nini, kuweka akiba kunafanyaje kazi, lakini pia nawezaje nitengeneze budget ambayo itakuwa friendly na kufanya pesa yangu, matumizi yangu, kipato changu viweze kuendana ili niweke pesa ya pembeni kuja kuweka kama akiba. Lakini kitu cha pili ni kutumia mtandao wa watu ulionao ili kuzidi kukusaidia kufikia malengo yako. Inawezekana una malengo ya kuwa mtu tajiri, lakini utajiri upo kwenye wale watu ambao uko nao karibu. Marafiki zako ni wapi? Watu wako wa karibu ni wapi? Unafanya interaction na watu gani? Wale watu ndio wamebeba pesa yako, wamebeba utajiri wako, wamebeba jina lako la kuwa mtu maarufu hapa duniani. Usianze kuishi na watu vibaya, usianze kuwa unawatukana watu, usiwe watu unadharau watu. Kila mwanadamu unayeishi naye amebeba thamani na pesa yako ambayo unahitaji hapa duniani. Kwa hiyo anza kutafuta kutengeneza miradi, kutengeneza mipango mikakati ya kuanzisha aidha biashara, huduma au kitu chochote ambacho kitaendana na ile cycle ya wale watu wanaokuzunguka ili waanze kukupatia pesa yako ambayo wako nayo. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ni omba ushauri kwa wataalamu. Inawezekana unataka kuwa na ufahamu juu ya pesa, lakini hujui uanzie wapi, maarifa utapata wapi, utawekaje akiba, utafanyaje investment, utaanzaje, utafanyia nini na kitu gani ambacho utakifanya ili kisikupe hasara na uweze kuilinda pesa yako isipotee. Sasa leo nataka nikwambie kwamba kuna wataalamu mbalimbali ambao watakuelekeza kuanzisha miradi, kuisimamia na ili ilete matokeo makubwa ambayo unahitaji hapa duniani. Sisi kwa kampuni yetu ya Billionaires Success Academy au Billionaires Academy Worldwide, sisi pia tunajihusisha na kile kitu ambacho kwa jambo lolote linalohusisha masuala ya mafanikio, masuala ya biashara, masuala ya miradi, masuala ya uwekezaji, masuala ya kulipa madeni, masuala ya kutengeneza uwe mtu wa thamani kwa kutokea hapa duniani, ndio kazi ambayo Tunaifanya. Kwa hiyo ukiwa na uhitaji wowote wa msaada wote wa kitaalamu na kukufanya upate matokeo tena kwa njia rahisi, basi tupo kwa ajili yako. Lakini kitu cha nne ni kuelewa vizuri mzunguko wa pesa zako. Kwenye mzunguko wa pesa zako au tunasema ni cash flow quadrant, tunataka tujue kwamba unaingiza kiasi gani, unatumiaje pesa zako, na mambo gani huwa yanaleta distraction, kwamba ulikuta huko vizuri lakini kitu hichi kikajiingiza. Je, ufanye nini? Hayo yote uyaondoe ili urudi kwenye ile mind track, uanze kufuatilia pesa yako na kwenda kwenye hali iliyonyoka, ili pesa yako isiwe inapotea bure. Lakini cha tano na cha mwisho ni anza kudhibiti pesa zako zisipotee ovyo. Kulingana na mtaalamu na mwekezaji namba moja duniani, yeye anaitwa Warren Buffett, aliwahi kusema hivi kwamba kanuni namba moja kwenye uwekezaji wa pesa ni linda pesa yako isipotee. Lakini anakwambia kanuni ya pili ni kumbuka hiyo kanuni ya kwanza. Kwa hiyo unapopoteza pesa, ina maana ni nguvu ulikuwa nayo umeitumia kuizalisha ile pesa, alafu ikaja ikapotea bure. Ni sawa na wale watu ambao unakuta umehangaika, umetafuta pesa, alafu unaenda kulewa. Umeshalewa leo, lakini kesho ukiamka ni pesa imepotea na hakuna chochote cha ziada umekiongeza kwenye maisha yako cha kuboresha maisha yako. Lakini au pesa umeipata leo, umeenda umeihonga kwa mtu, umemhonga mwanamke au umemhonga mwanaume, kesho utaanza kujuta kwa sababu ile pesa umetumia nguvu kuipata, lakini kuja kupotea, imepotea kwa njia za kutatanisha. Ni kitu ambacho kitaanza majuto na majonzi na masikitiko. Watu wengi hapa duniani wanaojuta namba moja ni wale watu ambao walikuwa na pesa alafu wakaitumia ovyo, alafu pesa ikaja ikaondoka na ikawakimbia. Na hao watu ambao wanakuja kukimbia na pesa kwa sababu ya matumizi ya ovyo, huwa kuja kupata pesa inakuwa ngumu sana, kwa sababu pesa inaona kwamba hii sio sehemu salama, mpaka uanze kujirekebisha, uige baadhi ya tabia za mafanikio, na hapo pesa ndio utaanza kuvutia na utaanza kuwa tajiri tena na ufanikiwe. Ndio maana nataka nikwambie kwamba haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi umejikwaa mara ngapi, haijalishi umeingia hasara mara ngapi, haijalishi umetumia pesa yako kwenye mambo ya ovyo, lakini leo ukiamua kuanza kuiga tabia za mafanikio, kuanza kujisemea wewe ni tajiri, umefanikiwa na hautopoteza tena pesa kwenye mambo ya ovyo, na upo uhakika maisha yako yataanza kuboresha, utakuwa wa thamani na pesa itaanza kukukimbilia. Na leo leo lazima ianze unapoamua kubadilisha maisha yako. Asante sana and see you on the next lesson.